Ambayo imeng'ang'ania katika uchumi wao. E Mungu, hiyo madhabahu na ivunjike ndani yao kwa damu ya Yesu. Madhabahu za kichawi wanatumikishwa pasipo wao kujua kwenye ulimwengu wa roho. E Mungu, tunawafungua kwenye hicho kifungo kwa jina la Yesu. Tunawafungua kwenye ardhi, tunawafungua kwenye nyota, kwenye mwezi, kwenye jua, kwenye anga, kwenye hali ya hewa, katika jina la Yesu. E Mungu, tunarudisha uchumi wao kwa jina la Yesu. Pokea uchumi wako uliokuwa umefungwa, pokea mtoto, pokea mama hapa uchumi wako, pokea yako hiyo. Bana, hii mikono yako umekuja na nani? Wewe ni yupi? Baba yako yupo? Yule siku ile. Nataka nimefungua mafahamu naye wa shule. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninarudisha amani ya huyu binti. Kuanzia leo, amani ambayo iliyopotea wanaokosesha amani, tumekurudishia amani yako. Pokea amani yako. Hebu mama Keshua, utamsikiliza mtoto maana ana fungo kubwa anapochelewesha. Nyanyua mikono. Nisikilize, hicho kitu akikwambia ndio atapona, atatoka ndani yako. Maana inawezekana wazazi wako wameshindwa kwenye ndoa. Nyanyua mikono yako hivi, kuondoa nyanyua juu. Nazareti, njoo bariki watu waende. Jamani, chonde.
Katika jina la Yesu tunaliinua tena jina lako na kulitukuza jina lako. Umekuwa mwema kwetu mahali hapa. Asante kwa ajili ya kipindi cha kwanza mpaka hapa tulipofikia. Tunakushukuru kwa ajili ya uongozi wa Roho wako Mtakatifu ambaye kila aliyompa nafasi Bwana umechukua nafasi na umetenda kazi. Asante kwa ajili ya waimbaji, asante kwa ajili ya wapiga vyombo, asante kwa ajili waliofungua maombi mahali hapa. Asante kwa ajili ya kila jambo lililofanyika mahali hapa. Asante kwa ajili ya waliosoma neno lako na kufasiri. Asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa ajili ya mchungaji, asante kwa ajili ya kila mmoja ambao Mungu umempa neema ya kukanyaga mahali hapa. Na tunakushukuru Mungu kwa sababu umetupa nafasi ya kukuabudu, nasi tunasema asante. Bwana, tazama watoto wako wamekabidhi maisha yao mikononi mwako, nami nakuomba Mungu kwa rehema na pendo ukaongoze hatua ya kila mmoja mahali hapa, ukatawale akili zetu na fikra zetu, tusijiendee kama mahayawani, tusijiendee kama tusiojielewa, maana Bwana tumekubali kuongozwa na wewe. Mungu mwenye enzi yote, tunaomba ukaongoze akili zetu, fikra zetu, mawazo yetu, tukawaze namna ambavyo Bwana unataka tuwaze, tukatende namna ambavyo Bwana unataka tutende, maana Bwana mawazo yako yakiwa ndani yetu, hakika tutafanikiwa katika yale mema uliyotukusudia. Bwana, ukabariki maisha yao, bariki kazi za mikono yao, bariki watoto wao wa kike na wa kiume katika masomo yao, maana umesema watoto wetu hawatakuwa mikia bali watakuwa vichwa. Mungu, nami nakusihi kwa rehema zako ukawajalia watoto wetu wakawe watoto wenye akili nzuri. Zaidi ya yote tunaomba ile roho yako ndani yao, ili Bwana adui atakapoleta cha kwake wasipatikane. Tazama Bwana, tunawabariki wiki hii yote ya nzima, tunawatakia amani, upendo, furaha, wakafanikiwe katika kila kitu ambacho wanakiwazia. Nami nawabariki katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, nikiomba na kushukuru, amen.